Ya nikukaribishe siku ya leo ikiwa ni siku ya 57 toka tumeanza maombi ya siku 120. Mungu ni mwema, anaendelea kuonekana katikati yetu, akiendelea kufanya yaliyo makuu sana. Walio wagonjwa wameendelea kumwona Mungu akiwaponya, akiwatoa kwenye vifungo mbalimbali ambavyo wamefungwa navyo. Tumekuwa na somo zuri ambalo tumelianza toka jana kwa habari ya ukombozi wa mwili, na tutaendelea nalo tena. Wewe unatutazama mahali popote, Mungu akubariki sana. Naitwa Emmanuel Paul Swea, ni mchungaji. Kwa hiyo ungana na sisi uendelee kujifunza neno la Mungu. Basi kwa wewe ambao unaandika, tutaendelea na somo letu ukombozi wa mwili, ikiwa ni sehemu ya pili sasa. Na leo tunataka tuangalie hatua za mtu kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Bwana apewe sifa sana. Na tutakwenda kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari hapo, sura ya 17 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 21. Na mimi nitasoma. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana unirehemu, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akamjibu akisema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Nitakufundisha vizuri sana, na kwako wewe ambaye unaandika utakuwa unapata manufaa makubwa sana, kwa sababu pia kuna mambo ambayo yamefichika kwenye maandiko tunapoyasoma, na inahitajika tu neema ya Mungu, Mungu kumfunulia anayesoma ama mtumishi wake. Inawezekana maandiko haya umeyasoma mara kwa mara, lakini leo pia Mungu anatufunulia jambo jingine pale ulipo. Bwana apewe sifa sana. Tunaangalia kipengele kinachosema hatua za mtu kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Na ninapozungumza kwa habari ya vifungo mbalimbali, ni neno ambalo limekombaini mambo mengi sana. Inawezekana ni kifungo cha ndoa, inawezekana ni kifungo cha uchumi, inawezekana ni kifungo cha elimu, inawezekana ni afya, inawezekana uchumba, inawezekana ni elimu, inawezekana ni kazi, inawezekana ni kwenye kilimo. Kwa hiyo ni neno ambalo limekombaini vitu vingi, limejumuisha vitu vingi sana. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hatua kwa hatua na kukuyasoma maandiko. Hatutoruka, tutakwenda angalau uone mstari kwa mstari, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba mtu anapofundishwa mafundisho, lile neno akalielewa, ni chanzo cha yeye kuweza kutoka kwenye tatizo lake. Kwa hiyo ninatamani sana watu kuwafundisha na kuweza kuelewa. Bwana apewe sifa sana. Sasa tukirudi kwenye maandiko ambayo tumeweza kuyasoma, tutaanzia huo mstari wa 14.
ambao unasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akapiga magoti akisema. Tunaona Yesu alikuwa na wanafunzi wake watatu. Alikuwepo Yakobo, alikuwepo Petro, alikuwepo na Yohana. Lakini walikuwa wamechoka kwenye kuomba. Kwa hiyo wakafika mahali. Walipofika mahali wakakutana na wanafunzi na kundi kubwa la watu. Bwana apewe sifa sana. Walipofika hapo, Biblia inasema kwamba mtu mmoja akamjia akapiga magoti akisema. Mtu mmoja akamwijia Yesu, ama akamwendea Yesu, ama akamkaribia Yesu, akamwambia Yesu. Ngoja nikufundishe kitu hapa. Jambo la kwanza ambalo tunaligundua kwenye hiki kifungu ama huu mstari wa haya maandiko ambacho tunakifungua kwa haraka kabisa, kwamba tunaona huyu mtu aliyeenda kwa Yesu, tendo la kwanza alipoenda kwa Yesu, Biblia inasema alipiga magoti. Tunaanza kuona kiwango cha heshima cha huyu mtu. Alitambua Yesu ni Mungu, lakini pia alikuwa ni mwanadamu kwa 100% kwa sababu alivaa mwili, lakini pia 100% alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza huyu mtu tunaona anamwendea Yesu, anajua kabisa Yesu ni mponyaji. Yesu anafungua watu wengi, lakini anaenda akiwa na kiwango cha heshima ya juu. Tendo la kupiga magoti ni heshima, kumheshimu aliyoko mbele yake. Kwa hiyo tunaanza kuona jambo la kwanza, heshima. Heshima imebeba mambo mengi. Imebeba utii, imebeba unyenyekevu, imebeba hali ya huyu mtu kuona vile ambavyo amepondeka, kuelewa. Kwa jambo la kwanza tunaona heshima kwa huyu mtu aliyemwendea Yesu. Tunazungumza kwa habari ya hatua za mtu kufunguliwa katika vifungo mbalimbali, lakini somo letu ni ukombozi wa mwili. Tunaanza kuona heshima, kitu cha kwanza, heshima. Heshima. Kwa hiyo alikuwa na heshima, akapiga magoti. Kabla ya kumwambia shida yake akapiga magoti. Ni ishara ya unyenyekevu, ishara ya utii, ishara ya unyenyekevu, ishara ya kutambua kwamba huyu aliyoko mbele yake ni mkuu, kuonyesha nia na imani ya kwamba ana uhitaji kabisa na anajua kwamba hakuna mwingine anayeweza kumsaidia. Ndio maana anapiga magoti. Bwana apewe sifa sana. Na hapa ni tatizo kwa watu wengi, hata kanisa la leo ambalo tuko nalo. Kweli inawezekana tukawa tuna mahitaji mbalimbali, lakini tunaingia nyumbani mwa Bwana ile heshima haipo. Hatutambui kama humu ni mahali ambapo Mungu amepachagua ili tumtafute yeye. Ndio maana unaona watu wanapokuwa kwenye ibada hawana utulivu. Wengine utaona anatoka anaenda kujibu message. Message yenyewe haina maana, anaenda kupokea simu ambayo haina maana. Inawezekana anaenda kupokea tu simu ya mchepuo, anamwambia njoo mahali fulani baada ya muda fulani. Kwa hiyo unaanza kuona huyu mtu kaja kwenye nyumba ya ibada, lakini hana heshima ya kutambua kwamba hapa ni mahali pa ibada, ni mahali ambapo Mungu anashuka na kuwahudumia watu. Kwa hiyo yuko ndani ya nyumba ya ibada, lakini heshima haipo na wala hatambui kwamba huyu ni Mungu. Ndio maana leo hofu imeondoka kwa watu, hawaelewi kabisa. Mtu anaingia kanisani lakini anafanya vitu vya ovyo na anaweza akapanda hata madhabahuni, hana hofu ya Mungu. Inawezekana katoka kufanya mambo ya ovyo. Kwa hiyo unaanza kuona heshima haipo ya kutambua hapa ni mahali patakatifu, ni mahali ambapo Mungu anashuka. Kwa hiyo jambo la kwanza ili uweze kufunguliwa ama hatua za mtu kufunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali, tunajifunza kwa huyu mtu, yeye alikuwa na kiwango cha heshima. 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 Na hii tunatakiwa tuanze kufundisha hata watoto wetu kwamba unapofika kanisani ni mahali pa kutulia, ni mahali ambapo utakiwa unaanza kumfundisha, unamwandaa nyumbani, kesho na kesho kutwa huyo ndio baba, huyo ndio mama. Maanake asipoelewa kwamba kanisani ni mahali patakatifu, ni mahali ambapo Mungu anashuka, ni mahali ambapo watu wamekuja wakiwa na shida mbalimbali, wanatakiwa wahudumiwe. Maanake atakuwa kwa jinsia hiyo hiyo, anapoona ni kama nyumbani, ni mahali ambapo anaweza akafanya chochote. Huyu mtu tunajifunza jambo la kwanza, heshima. Bwana apewe sifa sana. Heshima. Anamwendea wewe, Anamwendea kama mtumishi wa Mungu. Heshima. Bwana apewe sifa sana. Heshima kama mtumishi wa Mungu. Inawezekana leo tunakuja nyumbani mwa ibada na tukiwa tuna matatizo mbalimbali, lakini unayemwendea aidha akuombee ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka, lakini unaenda ukiwa hauna heshima. Manake ni Mungu ambaye amemweka pale, na kama umeenda kwa kiwango hicho hicho, tarajia hautoweza kupokea vile ambavyo unataka, kwa sababu kitu cha kwanza haujaenda ukiwa unaheshimu ama kutambua huyu ni mtumishi wa Mungu na amebeba majibu, Mungu anamtumia. Kwa hiyo kwa kutokutambua hilo ni chanzo cha Mungu kuto kukuhudumia. Bwana apewe sifa sana. Tunajifunza kulingana na maandiko, siyatoi kwenye kichwa changu, ila nakueleza kulingana na ufunuo. Hata mimi haya maandiko nilikuwa nasoma, lakini leo namshangaa Mungu akanifunulia jambo la ajabu kwamba huyu mtu akaenda akapiga magoti. Ilikuwa ni jepesi tu, angesimama kwa Yesu akamwambia Yesu, nina mtoto wangu anaumwa, kwa hiyo nimekuja kwako, naomba umponye. Lakini hapana, akapiga magoti akamwambia, sina maana unipigie magoti, ila nakueleza kwa habari ya hatua za mtu kufunguliwa. Tunaanza kuona kwa maana huyu mtu alikuwa na kiwango cha heshima, kutambua huyu ni nani, huyu ni mtumishi wa Mungu, anatakiwa kuheshimiwa. Kwa hiyo akaenda kwa kiwango cha heshima. Biblia haijataja umri wake, lakini inaonekana alikuwa ni mtu mzima. Inawezekana hata Yesu kwa umri alikuwa ni mdogo, lakini alionyesha kutambua huyu ni nani aliyoko mbele yangu. Kwa hiyo heshima, jambo la kwanza. Bwana apewe sifa sana. Jambo la kwanza. Nikakwambia asubuhi, mtu kaja kwenye nyumba ya ibada, ana matatizo chungu nzima, amekuja ili aombewe, lakini nafundishwa neno, yeye yuko ana chati na simu, neno hilo, lakini watu wanaomba, yeye anatafuna jojo. Baba, katika jina la Yesu, anakula tu jojo, ikiisha utamu anaongeza jojo nyingine, maanake anazo kwenye sweta ama kwenye mfuko wake. Tarajia huyu mtu kweli atafunguliwa? Hakuna. Maanake haheshimu. Hata tunapoendea wazazi wetu, kuna wengine ukimwendea unatafuna kitu unaongea naye, anaweza akakupiga. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ujitengeneze, ujichune kwamba ninaenda kwa Mungu aliyeniumba na anayenipa pumzi, anayesababisha vitu vyote ambavyo naviona chini ya jua, yeye ndiye mwenye navyo. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya kuheshimu. Hata unapokuwa kwenye chumba chako cha maombi, uko peke yako. Kimwili unajiona uko peke yako, lakini mahali pale ukimuita Mungu, Mungu anashuka anakuona. Manake hebu nyenyekea, heshimu, tambua uwepo wa Mungu mazingira yale. Hata unapokuwa kanisani, ukilielewa hilo, tunaposema ni wakati wa kuomba, tunaposema ni wakati wa toba, manake nyenyekea. Haunyenyekei mbele ya mchungaji, lakini unanyenyekea mbele za Mungu Baba. Mungu anaona unyenyekevu wako, anaona heshima yako unapompa ile heshima, unapomwabudu na kumsifu, unapomtukuza, unapofanya chochote kile, fanya ukijua kwamba haya nayoyafanya mbele za Mungu yana sawa. Bwana apewe sifa sana. Wewe angalia kwenye maisha ya kawaida. Inawezekana una mume wako, unapompa hata maji ya kunywa unapiga goti, unamwambia anapokuletea jambo unashukuru. Kwa hiyo ni heshima. Huyu mtu akaenda kwa heshima, akapiga goti kwa Yesu Kristo, ndipo akaanza kueleza shida zake. Bwana apewe sifa sana. Leo hii hata maombi yetu yamekuwa hayana heshima mbele za Mungu. Yaani tunaweza tukaomba vyovyote vile, kama vile unamuomba mshikaji. Mwingine anapotaka kuomba anaenda kwenye kitanda chake, analala kabisa, anaweka na nne hivi, yani amelala kwenye godoro lake ndio anaomba, ama ndio anasoma Biblia eti anaomba. Sasa ya kulala anaweka na nne akiwa amelala. Anaomba huyo mtu, anapitiwa na usingizi, anakoroma hapo. Ni jambo ambalo haiwezekani. Hata unapoenda kwa bosi unatafuta kazi, lazima uende na nidhamu. Na ninapozungumza heshima inabeba vitu vingi sana, hadi muonekano wa mtu. Vitu vingi inabeba. Hii inabeba vitu vingi sana, muonekano wako. Majumba imeficha mambo mengi sana. Haiwezekani ukaenda kwenye ofisi ya mtu unasema unaenda kuomba kazi, umeenda na nguo za kulalia. Haiwezekani. Haiwezekani. Watakuona ni chizi, umechanganyikiwa.
Hata huko majumbani, namna ambavyo tunaomba, Mungu leo amenifundisha kitu cha ajabu sana. Kuna watu tunaomba kwa staili tofauti tofauti. Kuna wengine tunaomba na nguo ambazo za ajabu ajabu ambazo huwezi hata kutoka nazo nje, eti unaomba, unamuomba Mungu. Mungu anaona, hauwezi ukaenda kwa baba yako ukiwa hivyo. Omba ukiwa vizuri, kwa maana kwamba Mungu anakuona. Nenda kwa heshima zote, omba. Kuna vitu vya ajabu mimi nakwambia tukifunguliwa kwenye majumba ya watu. Mwingine anaomba akiwa amevaa boxer, yuko kifua wazi, ana boxer, ndio anamuomba Mungu namna hiyo. Heshima, tambua uwepo wake, tambua yeye anaweza, anafanya vyote. Muendee kwa heshima zote, muombe kwa imani yote. Mungu atafanya. Anatambua kuona viwango vyako na vile ambavyo unamheshimu, hata kama ukiwa peke yako chumbani ama ukiwa kwenye mahali ambapo unaomba, inawezekana kwenye mlima wa maombi, lakini unatambua, unanyenyekea, unamsihi Bwana. Ni muda ambao sio wa kuongea na rafiki, iwe ni kanisani. Ni muda ambao unasema acha nizungumze na Bwana. Huyu mtu anatufundisha kitu cha ajabu na kikubwa sana. Yeye alienda akapiga magoti kwa Mungu, akaonyesha heshima. Ilikuwa ni rahisi tu amwambie Yesu, Bwana, na mwanangu hapa mgonjwa amesimama, lakini akaonyesha tendo la kunyenyekea. Unajua hata mtoto, sisi wazazi, anapokuja kwako anahitaji, akionyesha tu tendo fulani la kunyenyekea, hata kama ulikuwa una mpango wa kumpa, utampa, kwa sababu kuna namna ya unyenyekevu ambao unauona ndani yake, utampatia hata kama alikuwa amekosa, lakini ule unyenyekevu wake tu, anapiga magoti, baba nisamee, mama nisamee, manake inaonyesha huyu mtoto unyenyekevu wake, heshima iliyoko ndani yake, unaamua kumsamehe. Bwana apewe sifa sana. Unaamua kumsamehe. Kwa huyu akamwendea Yesu akapiga magoti. Nataka nikufundishe, nisirukeruke ama nikwambie tu haleluya, pokea magari, pokea nini. No, tunataka tufundishane neno. Bwana apewe sifa sana. Tunaendelea. Mstari wa 15 akasema hivi, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Bwana apewe sifa sana. Jambo la pili ambalo tunaliona kwa huyu mtu, baada ya kumwambia kupiga magoti, anamwambia Yesu, ninaomba umrehemu mwanangu. Anaomba rehema. Bwana apewe sifa sana. Anaomba rehema. Anatambua sisi wanadamu sio wakamilifu. Sio wakamilifu. Ndio maana hata sisi tunaombaga rehema. Tunapoanza maombi tunaomba rehema. Anamwambia Mungu, naomba rehema. Naomba rehema. Unaomba rehema. Mama mmoja akapiga simu, anasema njia haionekani, kujifungua imeshindikana. Wakati naomba naye baada ya kukata simu, lakini Mungu akaniambia hebu mpigie simu mwambie aombe rehema. Akaomba rehema. Njia imeshindikana kwa muda mrefu sana. Baada ya kuomba rehema, nusu saa inapita anajifungua. Kwa nini? Mungu akanifunulia liko jambo ambalo linazuia kwenye ulimwengu wa roho. Aombe toba, aombe rehema, manake vitu vitafunguka. Njia ikafunguka. Huyu mtu anaomba rehema kwa mwanae. Anaomba rehema. Unataka kufunguliwa magonjwa yako, unataka kufunguliwa matatizo ulionayo, lazima pia uchambue. Inawezekana ukatambua kabisa tatizo langu hili nilionalo limetokana na hili. Omba rehema. Rehema, omba rehema. Rehema imebeba ukili. Anamwambia naomba rehema. Anaomba rehema. Manake kama kuna tatizo ama kuna makosa yanayotokana na dhambi, Mungu hebu msamehe huyu mtu. Anaomba rehema kwa niaba. Kwa niaba. Anaomba rehema kwa niaba. Kwa hiyo hizi ni hatua mojawapo pia za kuweza kufunguliwa. Anaomba rehema. Unataka kupona, unataka kufunguliwa kwenye vifungo mbalimbali, lazima ujue namna ya kuweza kumwendea Mungu. Huyu mwenzetu anatufundisha, anaomba rehema. Hilo ni jambo ambalo linaonekana hapa. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Lakini baada ya kuomba rehema sasa, kuna kitu hapo ambacho nilikufundisha. Nikakwambia hivi, mwili huu asili yake ni udongo. Maandiko mengi tumeyasoma kama Mwanzo 2 yanaonyesha hapo 7, ukisoma Mwanzo 3:19 yanaonyesha hapo, ukisoma Isaya 64:8 yanaonyesha kwamba sisi asili yetu ni udongo. Na kama udongo asili yake udongo, pia huo unalimwa na kupandwa vitu, na hivi vitu vinamea. Nikakwambia hivi, uchawi mwingine ama magonjwa mengine ama vifungo vingine ambavyo mtu kafungwa navyo vinatokana tu na mtu kupanda vitu kwenye udongo. Ndio maana nikakwambiaje hivi, mtu anaweza akachota nyayo zako akanuia kwamba kwa mchanga huu ama udongo huu niliyouchota ninapanda ugonjwa, akanuia na tatizo kweli likaa kwa mtu. Sasa ameomba rehema hapa, lakini anajaribu kutaja tatizo ama matatizo alionayo mtoto wake. Jambo jingine, unapoomba kufunguliwa magonjwa ama hatua za mtu kufunguliwa magonjwa, lazima pia ujue aina tatizo ulionalo, maanake ulitambue. Na kama unalitambua, inawezekana ukajua hata mazingira hilo tatizo kulipata. Mfano, inawezekana ni HIV positive, maanake utamwambia Mungu, mimi nina ukimwi na mazingira yake pengine niliyapata ni mimi mwenyewe nilienda. Mungu ni rehemu, pengine Bwana nilipata tu ajali, zile damu zilivyochanganyikana na mtu ambaye pengine alikuwa ameathirika, ndio tatizo langu limekuja hivi. Pengine Mungu nimezaliwa tu nimejikuta na hili tatizo. Manake unataja tatizo, lakini pia na mazingira ya hilo tatizo kulipata kwako. Manake ile ndio itakuwa toba ya kweli. Kwa hiyo huyu baba anamwambia Yesu kwamba huyu mwanangu ana ugonjwa fulani ambao ni kifafa. Bwana apewe sifa sana. Anataja aina ya ugonjwa. Kuna mtu anakuja tu kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu niombee, niombee, nina ugonjwa fulani. Hazungumzi mazingira hata ya ugonjwa huu. Mazingira ya ugonjwa huu alionao pengine ni dhambi aliitenda ndio chanzo cha ugonjwa huo. Kwa hiyo hasemi, anafumba, maana yake hakili. Ndio maana umeombewa sana, pengine tatizo halikomi kwa sababu hujaweka ukili kwenye tatizo ulionalo. Hujaweka ukili kubainisha. Lakini huyu anamwambia kabisa tatizo alionalo ni tatizo fulani. Kuna watu mmeficha, na ndio maana inakuwa ngumu kutoka kwenye tatizo. Lakini kama ukibainisha kwamba mimi na ugonjwa huu, lakini ugonjwa huu mimi nahisi kabisa ni 1, 2, 3. Ndio maana mtu mwingine mpaka afunguliwe, itokee neema Mungu amfungulie mtumishi wa Mungu aone tatizo lake huyu linatokana na 1, 2, 3. Kwa hiyo anapokwenda kuomba kwenye hilo tatizo, ndio unaona mtu anafunguliwa. Nikakwambia asubuhi, mtu mmoja akawa anapata watoto, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wanazaliwa na matatizo. Anazaliwa na tatizo la moyo, anazaliwa na tatizo la bandama, figo. Anazaa watoto hivyo. Wamezunguka hospitalini na wao walikuwa na fedha, lakini tatizo halionekani. Lakini baadaye mtumishi wa Mungu anakwenda kufunuliwa, anaambiwa tatizo hili lilitamkwa na mtu ambaye baba yake huyu, baba watoto hao, alimwacha mtu ambaye alikuwa na malengo ya kuishi naye, yani kumuoa kama mke na mume. Kwa hiyo alipomwacha akatamka kwamba uzao wa kwako hautofanikiwa na utakuwa ni uzao wa kukusumbua sana. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ulipandwa kwenye mwili wao matatizo. Mwili huu ni udongo, kwa hiyo kilipandwa kitu kwa hasira. Kwa hiyo akawa anazaa watoto ambao wana matatizo. Bwana apewe sifa sana. Huyu mtu anasema aina ya tatizo la mtoto alionalo. Mwambie tu Mungu, mweleze tu mtumishi wa Mungu, ataficha mambo, atabeba siri ya kwako. Mwambie kabisa tatizo hili unalo bwana, 1, 2, 3, changamoto yake. Anaelewa kumbe mzizi wa tatizo ni hii. Manake vinginevyo ni mpaka neema ya Mungu ionekane, alione mwenyewe kwamba hili tatizo la huyu mtu linatokana hivi na hivi. Sasa kuna kitu hapa kimejificha kwenye haya maandiko. Anasema hivi, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni.
na mara nyingi maji. Sasa tunaona ugonjwa kautaja, lakini anaongea mazingira ya huyu mtoto. Ugonjwa huu unapokuwa unampata anakuwa kwenye mazingira fulani. Wachawi wanapomloga mtu wanachora mpaka mchoro wa tukio litakavyokuwa linatokea, tukio hilo litakavyokuwa linatokea. Nikakwambia kuna watu wengine wamelogwa, inapofika masika yeye ni mgonjwa kabisa, kama huwa analima hawezi akalima kabisa, lakini majira ya kiangazi anakuwa mzima. Kwa hiyo mchoro ule wa tatizo umechorwa kwamba ugonjwa huu utampata mazingira ya masika, kwa sababu yeye ni mkulima, hatoweza kwenda shambani, na kiangazi tunamwachia kuwa huru. Kwa hiyo wamechora majira tu ya mvua, ikianza tu ile mvua ya kwanza, wewe uko hoi, wamechora mchoro. Sasa huyu ni mtoto aliyepandiwa tatizo kwenye mwili wake ambao ni udongo, amepandiwa na tatizo lililopandwa ni kifafa, Biblia imesema. Lakini sasa kifafa hichi hakimpatipati tu eti amelala, hakimpatipati tu eti anaenda shule, hakimpatipati tu labda amesimama sehemu na wenzake, ila kinampata kwenye mazingira mawili ambayo Biblia imeyataja. Maana yake aliyepanda tatizo alitengeneza mazingira mawili, kwamba mahali ambapo pana moto na mahali ambapo pana maji. Huyu mtu ama huyu mtoto akisimama mahali ambapo pana maji, mahali ambapo pana moto, kifafa kinatokea. Si kuna mtu ameelewa? Tumeambiwa ugonjwa, lakini mzazi wake anasema hivi. Anasema hivi, manake mpaka mzazi anatambua hili tatizo kwamba kwa nini huyu mtoto akisimama kwenye moto ndio kifafa kinatokea, kwenye maji ndio kifafa kinatokea. Manake ilimchukua muda sana akapata mpaka uzoefu wa tukio namna ambavyo linatokea la mtoto wake. Kwa hiyo anasemaje hivi? Anasema hivi. Anasema hivi, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, mara nyingi huanguka motoni. Mara nyingi huanguka motoni. Kwa nini aanguke motoni? Kwa nini asianguke mahali ambapo hapana moto mpaka aanguke kwenye moto? Aliyemloga, aliyeweka tatizo, aliyepanda tatizo ndani yake kwenye mwili huu ambao ni udongo, maana yake alichora mchoro kwamba kila mahali penye mazingira ya moto, huyu mtoto akisimama lazima adondoke, na akidondoka aangukie kwenye moto. Ndio ilivyochorwa hivyo. Manake akienda kwa jirani, unaweza ukagombezana na jirani, kwa nini mwanangu hukumwangalia, ama ulimwacha makusudi ili aungue? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho imesetiwa hivyo kwamba akisimama mahali penye moto lazima adondoke kwenye moto na aungue.